Na tujipange kwa pamoja kuhakikisha kwamba mapato ya halmashauri yanapatikana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tusipofanya hivyo shughuli nyingi ambazo tumeahidi kwa wananchi kule haziwezi kutekelezeka. Amesema Mama Seta pale, tumepeleka asilimia kubwa na mkurugenzi tumempongeza, za mapato yetu ya ndani kwa wanawake na vijana pamoja na walemavu. Sasa tusipojenga misingi thabiti kuhakikisha kwamba haya mapato ya ndani yanapatikana, tuwe na mikakati ya maksudi kabisa kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yote yanapatikana kama inavyotakiwa. Sababu kuna makampuni ambayo tunayo hapa, makampuni ya gesi, makampuni ya maparachichi, makampuni ya maji, makampuni makubwa yako hapa ambayo yako supposed kulipa 0.3% ya mapato yao ambayo haja include VAT na mapato mengine. Tunalima kokoa, tuna misitu kule Ngunguru, tuna chai wakina Mohamed Enterprises, kuna mashamba makubwa sana ya chai kule. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kama baraza lako litaridhia, management tutengenezee mkakati wa ukusanyaji wa mapato kwa kila chanzo, ili tuje tupitishe kwenye kamati ya fedha na kwenye baraza la madiwani mkakati wa pamoja, ili tujue ukusanyaji wa mapato ya halmashauri yetu unakwenda vipi, tushauriane, tuwe na msimamo wa pamoja kama halmashauri kwa watumishi pamoja na madiwani wote.
Ninaendelea kuwaombeni waheshimiwa, kuanzia wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, sisi tungetamani sana tushikamane. Tunaombeni sana ushirikiano wenu. Sisi management tuko tayari kabisa kabisa kuwapatia ushirikiano mkubwa, lakini tunaombeni ushirikiano wenu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge pia alisema kwamba nyumba hii ni moja na sisi tunajenga nyumba moja. Hakuna haja ya kunyang'anyana fito. Kuweza kukusanya kwa kiasi hicho ambacho tumeweka pale, lakini pia katika eneo hili la makusanyo bajeti yetu ni bilioni 46 mwaka huu wa fedha, na katika eneo hili la mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, management imeweza kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 50, na hapa tumevuka lengo. Naomba niwapongeze sana management kwa kazi kubwa mlioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia hii 50 tunapaswa kufikia Disemba ndio tulipaswa tu asilimia 50, lakini sisi tumeweza kufikia mapema zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie kidogo kwenye miradi ambapo pia inapatikana pale ukurasa wa 3. Tumeweza kupata miradi kutoka serikali kuu, lakini pia tuna miradi kupitia mapato ya ndani, na kwa mwongozo ambao tuliupata, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi halmashauri ya Rungwe tuko kwenye halmashauri ya kundi B. Kuna halmashauri za makundi tofauti tofauti. Kuna halmashauri ya kundi A, kundi B, kundi C. Sasa sisi halmashauri ya Rungwe tuko kundi B, ambapo katika kundi hili asilimia 40 inakwenda kwenye maendeleo ya mapato ya ndani na asilimia 60 inakwenda kwenye matumizi ya kawaida tunaita recurrent. Kwa hiyo tuko kwenye kundi hilo kama halmashauri. Sasa asilimia ile 40 ambayo inapaswa iende kwenye miradi kupitia mapato yetu yale ya ndani ambayo nimesema asilimia zile kule, nimesema sisi halmashauri ya wilaya ya Rungwe tumeweza kupeleka fedha za mapato ya ndani kwa kipindi hiki, kwa maana kiasi tulichokusanya katika kipindi hiki cha miezi hii mitano tumeweza kupeleka fedha za maendeleo kwa asilimia 90, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mchanganuo pia tumeuweka pale nyuma kwenye kiambata cha miradi yote ya miradi ambayo tumepeleka kwa kupitia fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ieleweke kwamba fedha hizi ninazozungumza milioni hizi 600 na pointi ni kupitia mapato ya ndani halisi. Tuna mapato ya ndani fungwa na mapato ya ndani halisi. Mapato ya ndani fungwa ni mapato yale ya afya pamoja na ada. Hizi haturuhusiwi kupeleka kwenye miradi. Hizi zikikusanywa kwenye afya zinakwenda kwenye shughuli huko huko za afya. Zikikusanywa zile ada, kwa mfano A level labda na shule yetu ya Nuru English Medium, zinatumika pia kule kule shuleni. Kwa hiyo na hapa nazungumzia mapato halisi yale ambayo sio mapato fungwa. Kwa hiyo tumepeleka kwa kiasi hicho.
Imani ya kuwa wananchi wetu wametuamini sana.
Wana imani na sisi, wanategemea kitu wapate kutoka kwetu. Naamini waheshimiwa madiwani, kuanzia sasa, baada ya kuapishwa leo, tutashikamana wote kwa pamoja kuhakikisha tunaisogeza Rungwe yetu panapostahili. Wananchi wanao matumaini kwetu sana, hasa katika kipindi hiki, kuhakikisha kwanza ilani ya chama chetu, chama cha CCM, inasimamiwa na kutekelezwa ili kuwapunguzia wananchi wetu maskini na kuwajengea matumaini, furaha na upendo. Uchumi ni muhimu katika eneo hili, inahitaji mkazo, kwani uchumi wa Rungwe umeporomoka, ukizingatia tulitegemea sana kilimo cha kahawa, chai na migomba, ambapo baadaye lilikuja kuyumba na wakulima wetu kupoteza imani na matumizi ya kilimo kutokuwa na pembejeo za kutosha, kwani pembejeo nyingi zimekuwa bei ya juu, lakini bei ya mazao yetu imekuwa iko chini. Ni imani yangu kuwa waheshimiwa madiwani, tukiungana pamoja na wataalamu wetu, tutahakikisha hawa wananchi wetu kama sio kuwamalizia changamoto zao, basi tunawasaidia angalau wawe na matumaini kuwa tumefanya sehemu katika maisha yao. Katika eneo la afya ni eneo muhimu ambalo lina changamoto nyingi. Mheshimiwa Mwakalinga amezungumza pale. Tunatoka huko kwenye zahanati zetu, lakini pia tuna vituo vyetu vya afya. Wananchi wetu kila wakienda huko hospitalini wanaambiwa dawa hakuna. Tunahitaji kuzimaliza hizo changamoto, kuhakikisha wananchi wetu wanapata matibabu sawasawa na huduma ile ambao wanaitoa wao.
Wananchi ili kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Ninawapongeza sana na ninashukuru Mungu kwamba mmeaminiwa. Sasa hivi kilichobaki ni kazi tu. Ndugu zangu, ninaomba kazi kweli kweli. Ninaomba na ninawategemea sana, manake nyinyi ndo mnafika ndani kabisa kwa wananchi, kulingana kwamba tunatoka kwenye kati.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.